Ile dhambi ya ubaguzi haifi, inaendelea. Dhambi ya ubaguzi ukisha kuitenda inaendelea. Ni kama na sawa sawa na kula nyama ya mtu. Kila nyama ya mtu utaendelea kuila. Mtamaliza, mtatengana na Watanganyika, halafu mara mtakuta kumbe sisi si Wazanzibari, kuna Wapemba, kuna Waunguja. Mtakuta Wapemba watapata msukosuko kidogo au mtakuta kumbe kuna Wazanzibari na Wazanzibara.
Amepewa majina mengi enzi za uhai wake na hata baada ya kufariki dunia. Kwa Tanzania, huyu ndiyo baba wa taifa. Historia ya jina na uongozi wake hivi sasa imekuwa kama mifano ya kuigwa kwa mataifa mengine hasa katika bara la Afrika. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Tanzania. Alizaliwa Butiama mkoani Mara mnamo tarehe 13 Aprili mwaka 1922. Alikuwa mojawapo kati ya watoto 26 wa Wanyerere Burito, chifu wa kabila la Wazanaki. Anafahamika zaidi kwa jina la Mwalimu, taaluma yake ya zamani kabla ya kujiunga na harakati za ukombozi. Alipokuwa mtoto, Nyerere alichunga mifugo ya baba yake. Katika umri wa miaka 12 aliingia shule akitembea kilomita 30 hadi Musoma. Baada ya kumaliza shule ya msingi, aliendelea kusoma shule ya wamisionari ya Wakatoliki huko Tabora. Katika umri wa miaka 20 alibatizwa akawa Mkristo Mkatoliki hadi mwisho wa maisha yake. Mapadri wakaona akili yake wakamsaidia kusoma ualimu huko Makerere, Kampala nchini Uganda kuanzia mwaka 1943 hadi mwaka 1945. Akiwa katika chuo cha Makerere akaanzisha tawi la Umoja wa Wanafunzi wa Tanganyika. Pia akajihusisha na tawi la Tanganyika African Association, yani TAA. Baada ya kumaliza masomo ya ualimu alirudi Tabora akifundisha shule ya St Mary's mwaka 1949. Alipata scholarship ya kwenda kusoma kwenye chuo kikuu cha Edinburgh nchini Uingereza ambako alichukua shahada ya uzamili ya historia na uchumi. Wakati huo alikuwa Mtanzania wa kwanza kusoma katika chuo kikuu cha Uingereza na Mtanzania wa pili kupata shahada ya elimu ya juu nje ya Tanzania. Aliporejea Tanganyika kutoka masomoni, Nyerere alifundisha masomo ya historia, Kiingereza na Kiswahili katika shule ya St Francis iliyopo karibu na Dar es Salaam. Mwaka 1953 alichaguliwa kuwa rais wa chama cha Tanganyika African Association, chama ambacho alikisaidia sana kukijenga alipokuwa mwanafunzi katika chuo kikuu cha Makerere. Mwaka 1954 alikibadilisha chama cha TAA kwenda katika chama cha Tanganyika African Nation Union, yaani TANU, ambacho kilikuwa cha kisiasa zaidi kuliko TAA. Ndani ya mwaka mmoja chama cha TANU kilikuwa tayari chama cha siasa kinachoongoza Tanganyika. Uwezo wa Mwalimu Nyerere uliwashtua uongozi wa kikoloni na kumlazimisha Nyerere kuchagua kati ya siasa na kazi ya ualimu. Nyerere alisikika akisema kuwa alikuwa mwalimu kwa kuchagua na mwanasiasa kwa bahati mbaya. Alijiuzuru ualimu na kuzunguka nchini Tanganyika kuzungumza na watu wa kawaida na machifu ili kuleta muungano katika mapigano ya uhuru. Pia alizungumza kwa niaba ya TANU katika Trusteeship Council na Fourth Committee ya Umoja wa Mataifa huko New York. Uwezo wake wa kimaongezi na kuunganisha watu uliwezesha kufanikisha Tanganyika kupata uhuru bila umwagaji damu. Ushirikiano mzuri aliyouonyesha aliyekuwa gavana wa wakati huo Bwana Richard Turnbull ulisaidia pia kuharakisha upatikanaji wa uhuru. Nyerere aliingia katika bunge la kikoloni mwaka 1958 na kuchaguliwa kuwa waziri mkuu mwaka 1960. Mwaka 1961 Tanganyika ilipata uhuru wake na tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 Nyerere alichaguliwa kuwa waziri mkuu wa Tanganyika huru, na mwaka mmoja baadaye Nyerere alikuwa rais wa kwanza wa Jamhuri ya Tanganyika.
Nyerere alikuwa kiungo muhimu katika muungano wa Tanganyika na Zanzibar kutengeneza Tanzania baada ya mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1964 yaliyomtoa madarakani Sultani wa Zanzibar Jamshid bin Abdullahi. Wakati wa uongozi wake, Mwalimu Nyerere alipinga sana ubaguzi wa makabila na hoja kubwa ilikuwa ni kuwaunganisha wananchi bila kujali anatokea kabila gani. Nyerere alikemea suala la ukabila kila wakati alipopata nafasi ya kuzungumza na hakutaka kabisa kuwe na maswali kama wewe ni kabila gani. Na katika hilo alifanikiwa kwa kiasi kikubwa. Si kwa kawaida nchini Tanzania kuulizana kuhusu masuala ya ukabila. Mambo mengine ambayo mara kadhaa Mwalimu Nyerere anaposimama kutoa hotuba alikuwa anayapinga ni watu kuwa na udini, umaskini, maradhi na ujinga. Nyerere alikaa madarakani kwa takribani miongo miwili ya uongozi hadi pale alipong'atuka kwa hiari yake mnamo mwaka 1985 na kukabidhi kijiti cha uongozi kwa rais mstaafu Ali Hassan Mwinyi. Alipong'atuka mamlakani, Nyerere alibaki kuwa mshauri, lakini muda mwingi aliutumia katika kufanya shughuli zake za kilimo na ufugaji na aliishi maisha ya kawaida huko kijijini kwao Butiama. Hata hivyo, furaha ya uwepo wa Mwalimu Nyerere hapa duniani iligeuka huzuni siku ya tarehe 14 Oktoba mwaka 1999 baada ya aliyekuwa rais wa wakati huo hayati Benjamin Mkapa kutangaza kuwa Mwalimu Nyerere hatunaye. Alifariki majira ya saa 4:30 asubuhi kwa saa za Tanzania akiwa katika hospitali ya Mtakatifu Thomas mjini London nchini Uingereza ambako alikuwa amelazwa akipata matibabu ya kansa ya damu tangu Septemba 24 mwaka 1999. Hayati Mwalimu Nyerere aliipatia sifa na heshima nchi ya Tanzania kwa kuongoza harakati za kitaifa na kimataifa za ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika na juhudi za kusuluhisha mapambano ya kisiasa na kivita katika nchi huru za jirani na Tanzania. Bado anakumbukwa na Watanzania hasa wa hali ya chini kutokana na sera zake za kujali utu na ubinadamu. Pia ataendelea kukumbukwa na Waafrika kote barani hasa kwa mchango wake mkubwa wakati wa harakati za kupigania uhuru katika nchi mbalimbali Afrika. Ni mmoja wa viongozi wachache wanaokumbukwa kwa kutojilimbikizia mali pamoja na kutawala kwa miaka takribani 20. Leo Oktoba 14 anatimiza miaka 22 tangu alipofariki. Kwa sasa imebaki historia na kumbukumbu ya maisha aliyoyaishi enzi za uhai wake. Asia Gamba, Mwanzo TV, Dar es Salaam.